Nani huwa unaenda kuchukua ushauri kwake?
Unajua mimi nachukua ushauri kwa watu wengi ambao mshauri mkubwa kwangu, unajua huwezi kuamini, ni Baraka. Baraka ni Masai ambao yuko kila siku na mimi. Yeah.
Yuko hapa, right?
No, sivyo kwa Julius.
Okay.
Yeah.
Yeye ndo anakushauri.
Vitu vingi. Sana sana nikikosea ananiambia hii hujafanya vizuri. Kwa mfano nikienda sehemu ya starehe nikilewa kidogo, ananiambia Carlos, ulichofanya sio vizuri. Yeah. Yaani sio kama mimi naenda kumwomba ushauri. Yeye anatoa ushauri yake hata bila kuulizwa.
Kuulizwa ndio. So ambao nilikuwa naulizia mimi labda wa kibiashara kwa mfano, pengine mambo yamekaba. Kwa mfano kama mwaka huu pengine nusu mwaka hukufanya kazi kwa sababu ya corona. Vitu kama hivyo vinavyotokea, unakuwa una serikali yako we mwenyewe ama kuna mtu unampigia simu unaenda ukamwona maybe your mom's or
No, of course. Of course unachukua mimi na marafiki na ndugu wengi sana kwenye pande nyingi, na inategemea issue gani unaenda kwa mtu mmoja au mtu mwingine. Nachukua advice kwa watu mbalimbali. My friend Jesus, Jesus sio Jesus ya. Unajua kuna watu Spain anaitwa Jesus.
yeah.
Yeah.
Hata Brazil.
Salam na wachukua ushauri nyingi kutoka kwake, Ay pia. Yeah, watu wengi. Watu wengi.
Let's talk corona.
Yeah.
Niliona kuna video yako moja ulikuwa umerekodi kuwatoa watu wasiwasi, kwa sababu ulikuwa unaamini kama wasiwasi ndio kitu ambacho kilikuwa kinaumiza dunia kuliko ugonjwa lenyewe.
Salama. Na hadi leo. Kwa nini sisi hatuna corona na dunia nzima wana corona?
Wanaumia.
Kwanza nimpongeze sana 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 rais yetu. Nimependa sana, napenda sana vitu vingi kwake, lakini walivyo deal na issue ya corona, big up, because wametupa sisi uhuru wa kuishi kama tunavyoishi. Mimi hadi juzi nilikuwa na wageni, yani wakitoka Spain or whatever duniani, maisha yao yameshaharibika kisaikolojia. Unajua maisha ime change completely. Now they have paranoia and everything. Unajua rais yetu alichofanya ni kwamba sisi tusiwe na panic, kwa kumpitia kwa Mungu. Sawa? Ukipanic una stress. Ukiwa na stress, your immune system going down.
Ilikuathiri vipi kibiashara?
Of course, imetuathiri kidogo. Sisi tumefunga miezi miwili na nusu. Na yeah, all the saves ambao nilikuwa nao na vile, kwa sababu wafanyakazi tumeendelea kuwalipa. So all the saves ambao tulikuwa nao hadi leo tunalipa. Tumebakisha wakati tumefungua 1st of June tulikuwa na bonge la deni. Kwa sababu unajua kodi inabidi uendelee kulipa. Nani kodi za serikali na kila kitu pia inabidi uendelee kulipa. So tuna deni ambao nadhani itachukua muda kuimaliza. Uzuri yake ni kwamba biashara imerudi kama kawaida. Kwa vitu vinaenda vizuri, biashara inaenda vizuri, ila kifedha bado hatuko vizuri kutokana na deni ambao tuko nayo. Na sisi tunapenda kulipa kila kitu. Sio hatupendi kukwepa, ndio maana tuna mwaminifu sana nchi hii. So hatupendi kukwepa deni yoyote. Yeah.
Kwa kipindi ambacho umekaa hapa Carlos, kwa hiyo sasa hivi wewe ni Mtanzania au kipassport?
Ki official no.
Yeah.
Sio Mtanzania, japokuwa nikipenda kuwa Mtanzania. Nimeshaanza process ya kupata uraia kwa sababu nina sifa zote ya kuwa Mtanzania in terms of muda ambao nimeshakaa, what I contribute to the country and all those things, nina sifa zote. Yeah, lakini bado. Lakini moyoni na mimi naisikia Mtanzania. Lakini kikaratasi bado. Yeah.
Kitu gani ambacho umejifunza hivi karibuni ambacho ulikuwa ukijui miaka 3 iliyopita Kuhusu maisha, kuhusu kazi, kuhusu dunia jinsi ambavyo inaenda?
Nimejifunza Salama kuwa empathic. Empathic, sijui kusema empathic kwa Kiswahili, kumwelewa mwenzako. Unajua tunapenda sana kujaji watu, lakini hatuwezi kutujiweka kwenye shoes ya mtu mwingine. Actions ya watu ambao wanavyofanya na sababu yake, na sababu yao kwa nini wanafanya hiyo actions. So the prejudgments are not good, kujaji watu, because huwezi kujua huyu mtu ana matatizo gani au amelewa na amelelewa aina gani. Inaeleweka amelelewa?
Vizuri, eh.
Yeah. Also another thing, the ego. Unajua ego wakati mwingine sisi tunataka tunachosema tuwe right. There's many perceptions in life. Kitendo kimoja kwangu naweza kuwa nzuri, kwako naweza kuwa mbaya. So inabidi tuheshimu mwenzetu na opinion yake. Sio lazima tuwe right. Wewe fikiria unavyotaka, mimi nafikiria ninavyotaka. Yeah. Nimejifunza hiyo na kwa kweli unaishi vizuri zaidi.
Yeah.
Na nimejifunza vile vile wakati mwingine tunatafuta furaha. Tunasema furaha ni nini? Watu wengine wanaona furaha kwenye material things. Oh, mimi nataka gari, nikipata gari nitapata furaha. Sasa ukishaenjoy gari miezi miwili utakuwa unataka gari kubwa zaidi. Ukishapata kubwa zaidi unataka roli. Ukitaka roli baadaye unataka ndege. Hii yakupe furaha. Furaha kweli nimegundua pia ni kuwa in peace with yourself. If you are in peace with yourself, you are happy. Now, how to be in peace with yourself?
I was gonna ask you.
Yes. There is a lot of things that you can do to be in peace with yourself. First of all, kama tuliongea mwanzo, usiwe na bad feelings ya na watu wengine. Inakupa you are not good in yourself, or kumuhisi mtu vibaya, no. Nyingine, usiwe na siri nyingi. Ukiwa na siri nyingi unakuwa mtumwa. Kila saa unaificha hivi hivi. Umeelewa? Usiwe na siri nyingi. Siri nyingi hazisaidii. Of course inabidi uwe na vitu vyako vya ndani ambao huwezi kusema. Lakini kuwa na siri nyingi, na hapa watu wana siri nyingi. Unajua nimegundua pia kwamba watu hawapendi kuongea vitu vya kawaida. Watu wanagombana sana because they don't speak, hawana mawasiliano nzuri. Na vitu vingine mimi naweza kukuambia kitu ambao kwangu ni kawaida, sione makosa, wewe unajisikia vibaya, unaiweka ndani. Baadaye kuja kwangu kuniambia, unajua Carlos, ulichoniambia mimi labda sijui kwamba nimekukosea, nimekuudhi, lakini ukiniambia tatizo naisha pale. And that's the problem naona kwa watu wengi. Unajua hawaongei, hawamwambii mtu mimi sijasikia vizuri kitu ambao umeniambia. So ndio hivyo, kuwa na in peace with yourself ndio hivyo. Kingine, kuwa na shukurani. Unajua ukishukuru ulichonacho inakusaidia pia kuwa in peace with yourself. Na vitu vingi zaidi. But the point is kuwa in peace with yourself, kuwa na amani ya ndani. Ndiyo unavyoona wewe, hata ukisali ukinani, yeah. Lakini kumfanyia vibaya mtu, ukimfanyia vibaya mtu au ukiwaza kumfanyia vibaya, huwezi kuwa in peace with yourself. Yeah.